Kolo amekula pesa ya Liz. Sasa amekula pesa ya Liz. Kuna mtu anaongea? Kuna mtu ameongea? Kolo amekula pesa ya Liz. Si amekula pesa ya mkufi. Mama Liz sasa ameenda. Alizikwa nini? Amekula. Mbona muongee hiyo? Lakini huyu mwenye ako na mtoto mgonjwa amwezi enda kumchangia. Amwezi enda kumchangia. Kwenda. Chaneni na mwingine. You bullies. Bullies of bullies. Na hii TikTok imekuwa kama shetani. Mimi TikTok, mimi mtu hawezi niletea umanga. Mimi haki ya Mungu ni tusi uone takataka wewe. Mimi ni tusi. Mimi nakutukana mpaka na nyanyako. Mimi huwezi niletea ujinga. Ai, mimi ati Scott analia. Mimi nilie. Mimi Mwiti nilie. Mimi nilie. Unibully. Unibully mimi. Nikukanyage properly. Na kutusi, na kutusi mimi. Mimi naweza kuwekela Olundi na kutusi Pierre Meru, Ng'ony Punda na kutusi zote mpaka dakika Kisii. Mpere na kutusi mpaka dakika Kisii. Mimi huwezi niletea umang'aa mimi. Mimi huwezi niletea umang'aa. Ati unani nini? Na ikishindikana tunaenda fight. Tunaenda fight mkono kwa mkono. Tuende nalo hapa na hapa, tukishindikana vita ya mdomo, tunaingia hapa war. Fight ya mkono kwa mkono. Kwani tunasumbuana? Hala. Mimi huwezi niletea, mimi siwezi lia. Mimi mnipe stress mpaka mlie. Mnaita mwingine lazy. Huyo mwanaume anaita mwingine lazy. If your life is here, if your life is here, wewe kama life yako iko hapa, you are doing okay. Don't think ati wenye wako hapa they are lazy. Wenye wako hapa wako lazy. Remember pia wenye wako hapa wanaweza kuwa hapa na wewe unaweza kuwa hapa. Na ukuje utuombe msaada na tukuite lazy. Ala. Kama uko hapa saa hii, congratulations, but don't think everybody is here like you. Don't think life is easy like wewe penye mwenyewe penye uko hapa. You understand? Life is not easy for everybody if yours is easy. Guys, that is rule number one. Unafaa kujua hivyo. Maisha ni tofauti kwa kila mtu. Everybody is going through a phase, a different phase. Kila mtu ako na nini? Ako na maisha yake na kila mtu anapitia ma stress. Kuna mtu hata ako na shida kubwa hata kushinda Scott. Unasikia? At the same time, there are a lot of people who are going through a lot hata kushinda huyo Scott mwenyewe. You understand that? Yes. So kila mtu akona their own problems. So leave the man alone. Stop bullying the man for crying out loud. Mmesumbua huyo kijana ya kutosha. Bibi asieke nails. Bibi asieke nails. Bibi akijaribu kuweka kanywele kidogo hivi ka wig ndio huyo mmemwattack. Bibi akikaka nail kidogo mmemwattack. Juu mlimchangia. Bibi akifanya kitu kidogo, akifanya kitu kidogo ndio hiyo. Mmeshamwattack. Kwendeni, kwendeni huko. Kelele na mwingine. Na mnaweza ua mtu. Mnaweza ua mtu kwa hii app. Mimi siwadanganyi. Mnaweza ua mtu. Guys, mkipewa chance, you can kill somebody in a stress. Walai tena. Especially kwanza kuna watu wanaangalianga comment section. Mimi naambianga Mungu, afadhali mimi wanaandikanga 10 over 10 na fractions. Mimi guys, si mnaandikanga fractions. Mnasikianga nikiblock mtu. Andikeni hizo fractions, sitaki kusikia hizo comments zenyu mbaya mbaya, mnitusi tusi. Yeah, kwa sababu ukiangalia comment section unaweza lia kuikuikui. Na huyo mtu mwenye amekutukana anashuta shuta kwa blanketi yake.
Do that. Kama uko na shida na mimi, address me.
Jamani, nakutukana.
Wacha kuniita lazy bwana. I've been hustling. Sasa niko 30 years. I've been hustling for the last 8 years. Hakuna kitu sijafanya.
Wacha ana eh?
Hakuna kitu sijafanya. Sijafika 30 because nilikuwa napewa kila kitu.
Na unajua umeongea sana hadi unakuwa na vitu za white huku.
Just know that.
Ngoja kwanza.
Ah, wacha kunibo. Mimi naongea naongea. Wacha tu kunibo.
Sa, okay.
I'm not a 20 year old kid bana. Mimi si mtoto wa 20 unaniambia vile nitapanga life yangu. Mimi ndo nipe bibi yangu mimba nilikuwa nimejipanga. This kid was not unplanned. Ati tulikuwa tu tuna have sex akashika mimba. No. This was a planned kid.
Unajua kuna mama, unajua kuna mama ako Kibera na ako na mtoto special na asumbuaji wa Kenya.
Wacha motherfucker. Hiyo tu wache. Ah, motherfucker bro.
Unajua hivyo kuna mama ako Kibera ako na mtoto special.
Hakuna kitu unasema.
Naona sasa na sasa hutaki kuambia ukweli.
Wacha nikuambie, wacha nikuambie hivi. Wacha nikuambie hivi. Let me tell you this.
Sasa unatoka live hutaki kuambia ukweli.
Ah ah. Wacha nikuambie hivi. Unajua saa hii, let me tell you right now, wakitoa tu rule. Saa hii watoe rule waseme everyone Hakuna kitu utajudgiwa, hakuna kitu utatusiwa. Kuja online ama hata enda Facebook, enda Instagram, sema shida zenye uko nazo. You know tutakuwa kidogo kidogo, let me talk.
But Scott, mimi sijakutukana baba. Ama uko sure nimekutukana?
Let me talk. Let me just talk. Unajua tutakuwa na more than 4 million people wataongea na shida zao. It's just because people are not courageous enough to come and talk.
Hebu add Mwiti, add Mwiti, Mwiti anasema anataka kukua hapa. Add Mwiti basi.
People are not courageous to talk. People are not,
Mwiti is your friend. Add Mwiti, wasi wanasema add Mwiti.
don't assume that.
Add Mwiti. Add Mwiti akuje tupigane vita hapa.
Haina shida.
Usitoke live.
Mwiti ni rafiki yangu na Mwad. Yeye ndo hata alinisaidia last time. Wacha ni Mwad.
Muad baba, muad tu, muad tu.
Ambieni Mwiti a request. Watu wanasema hapo Mwiti. Ambia Mwiti a request. Ambia Mwiti akuje.
Mimi siwezi taka Scott, siwezi taka Scott siku moja useme niliongea vibaya kukuhusu.
No. Mimi nafanya kazi bro. Nafanya kazi ndo for the last 5 months nimekuwa nikijisupport without any person. Ni vile sahi savings, everything is run dry. Na wewe unajua, si ati haujui. Hata wewe uko kwa hiyo biashara yako, niko sure umeinvest, kuna siku umeinvest hadi ukabaki zero. So mimi nimeinvest kwa mtoto wangu saa hii hadi nimebaki zero. Not that nimekuja na mkono tupu, wanasemanga mkono tupu haulambwi. Sasa hii ukiniuliza nini nimefanyia Luna, I have papers, I have everything. Nitakuonyesha hii vitu ndo nimefanyia mtoto wangu hadi saa hii. Ukisikia nimekuja hapa nimekwambia saa hii ni push me up or help me, kuna kitu nimefanya. Sijazaa mtoto na nikawaambia chukueni mtoto wangu munilelee. I haven't done that. So stop, wacha kuniambia sijitumi. I've been doing everything I can do in my life right now. For me to take a camera and talk ni vile nimefika mwisho. Ama unataka wewe unataka sahi depression iniue? Na wacha nikuulize.
Ujue pia watu wako na unaona watu wako Mathare na Kibera wako na hizo kamera. Wao wazazi wako na kamera pia.
Unataka sahi ni hepe? Unataka mimi ni hepe ama unataka sahi ni abandon my family ndo mwanze kuja kusema huyu mwanaume angeweza kulipa nini abandon family? Ama right now niharibike kichwa ndo mwanze kuja kunichangia pesa ya kunitibu? I talk when I'm still alive, when I have the health, nitaongea. So that hata kesho nikikufa watu wakuja waseme Scott alikuwa ameongea.
Wakenya wanasema uchukue shop.
So wacha mambo mingi. Wacha mambo mingi. Kama wewe ungekuja hapa, if you are a man enough, let me tell you.
Uko willing kuamka Gikomba asubuhi 5 uende ukatafute beli za watoto? Uko willing?
Hiyo Gikomba unasema, I want you to look for.
Scott, wewe ni brand, unaweza uza nguo, unaona iki make sense kwako?
Wacha ni hapo Mwiti. Wacha ni hapo Mwiti kijana. Juu unajua wewe najua unaongea tu juu unaongea. One of these days you'll understand. Mwiti simuoni kwa guest. Mwiti simuoni kwa guest. Nyinyi mnataka ni up Mwiti. Siwezi up Mwiti kama hayupo. Na nimesema hivi, wacha tumalize hii story
Simply
wacha tumalize hii story microblading. Wacha tumalize hii story. Wacha nikwambie hivi. Mimi wakati Omsula alikuwa na shida, akakuwa hapa.
Na huo Msulu umemtaja sana.
Mimi ni kidogo.
Kwani hujaisaidia mtu mwingine hii Kenya?
Let me talk.
Ni huyo tu.
Sawa. Wacha niseme hivi.
Hebu tajia mtu mwingine bana.
Kidogo. Wacha niseme hivi.
Wewe Wakenya wamekusaidia hawajataja unataja mtu mmoja siku mzima baba, si utaja watu wengine pia.
Wacha niseme hivi. Wacha kidogo. Wacha niseme hivi.
Mimi nikikwambia watu nimesaidia na wanaendesha magari na hawayuko rehab wako hata mwenye sasa alikuwa amenipea gari yake ni mjamaa pia, nimeonyesha Wakenya nikawaambia huyu jamaa last year alikuwa analala njaa.
Nyamaza. Nyamaza bwana. Nyamaza.
Na leo ndio hii gari yake ako na Atenza ya 2.5.
Let me talk. Let me talk.
So wewe unafaa uniambie umesaidia watu wangapi?
Let me talk. Let me talk. Unajua uko kwa platform hapa unaleta mambo hujai kuwa live, you are just talking. Let me talk. Kama hutaki niongee basi uambie ni nyamaze.
We niko kwa live yako, wewe ongea tu.
Kama hutaki niongee uambie ni nyamaze. It's simple. Wewe ni mwanaume na tunabishana ni kama si ni wanawake. Let me tell you this.
Hapana, hakuna mtu anabishana.
Let me tell you this.
Hapa hakuna mtu anabishana.
If you are a man enough, if you are a man enough, umesema umekuwa ukiniona FYP yako. If you are a man enough, ni kama saa hii penye nilienda neuro, I was just given a referral na mtu alikuja, mtu akuja kunianika, alikuja DM akaniambia, "Scott, nimesikia shida za mtoto wako, huyu mtu alisaidia mtoto wangu. So if you want to do, I trust them, go to them." Na hivyo. So kama wewe uliona niko na shida ama kama uliona uko na solution to my problems, hiyo time yote ya kuchukua kamera kuja kuniita lazy, unajua we ni kama Judas, you are doing bad to bring sijui right. So wewe umekuja umeniaddress, umeniita lazy. After kuniita lazy, sasa if I'm lazy, how are you even giving me a shop if you know I'm lazy? How do you give lazy people things if they can't work on those things? I'm a lazy man, a lazy man, a lazy man. Mimi ni kulala, munilishe, munipe chakula, kila kitu. Ungeniambia, "Scott, nataka kukufuga," Kuja, nataka nikuwe na kufuga huku kwangu unifanyie kazi, nitakuwa nakupea chakula.
But unaona Scott, unaona kitu poa nimesema.
Don't address me in a bad way, then unakuja unaficha katikati ati uko na solution. If you had a solution, you are a man, I'm a man. DM me, tell me, "Scott, niko na hii shida." Wacha nikatae huko DM, kuja hapa fungua live, ambia watu nilijaribu kusaidia Scott, Scott akajifanya mjanja.
Kaluma Boy nilimwambia the same.
Simple.
Kaluma Boy akafikiria ataishi kuwa famous. Sasa anashinda kwa live, kwa inbox yangu akiniambia anataka hiyo chance. Sasa wewe nimekuuliza baba, I have a shop.
Mimi si
Niko so willing, hadi mimi na wife yangu tuko na watoto, tukuje mimi nikuwe customer wa kwanza.
nitashinda kuwa na numbers.
I'll buy nguo za 10,000.
Ona Spaki.
Na namshow 10,000 inaweza kupeleka mileage kubwa sana.
Spaki.
Eh?
Spaki, wacha nikwambie hivi. Spaki, wacha nikwambie hivi. Wacha nikwambie hivi. Nimekuambia wewe umeniambia nimesaidia watu wangapi nataja. Ni vile nataja tu mtu mmoja juu yeye alikuwa anajulikana. Hao watu wengine hata nikisema nimesaidia Brayo, nimesaidia Derek, hautawajua because those are just normal people.
Eh.
Nikisema Umsula ni vile Umsula alikuwa na traction.
Mm.
But nataka kuambia hivi, niko sure kuna watu kadhaa hapa.
Eh.
Mimi wacha nikwambie wakati nilistruggle ku have mtoto, vile nilikuwa na struggle ku have mtoto, nilikaa chini nikasema kama siwezi have mtoto, wacha nianze kusaidia watu.
Mm. Eh. Eh.
I just give back to the community. I was doing children's home. I was doing children's home. Watu wako hapa walikuwa kwa group yangu. Hata hiyo Scott Foundation bado iko hadi saa hii. Ni vile tu nilizima.
Eh.
We used to go to children's home on monthly basis.
Mhm. Eh.
So wewe ukikuwa hapo ukiniambia nijitume, me I used to help people. Hao watu unasema wako unfortunate. It's just, ni vile tu wakati yangu imefika man. Wakati yangu imefika. Wakati wangu wa kusuffer imefika. Na every man
Na umesuffer for how long?
yangu imefika. So
I hope unasoma hizo comments. Unajua Wakenya pia wanatusikiza na wanaweza judge.
Mwiti ako wapi? Ameitisha nini Mwiti? Simuoni. Ameitisha nini? Akaenda wapi? Acha. Mwiti. Mwiti, where are you? Mwiti uko wapi? Mwiti uko wapi? Haya, nimehapo Mwiti. Acha Mwiti akuje.
Margaret anatokea hapa kama nani hapa? Na Mwiti akikuja tuanze na opinion yangu alafu ndio from there to judge from there.
Haya, ndo mimi huyu Scotty.
Mwiti uko hapa?
Yeah, mimi niko hapa. So mimi Scott, honestly, kusema tu kweli Scott.
Mhm.
Scott, mimi nakuelewa Scott. You are just a dad who wants the best for nini. Na niko serious leo for his child. You are nini. But at the same time Scott, unajua Scott, huwezi kuwa unakuja TikTok kila siku wana nini. These people will really disrespect you. Ndio maana unaitwa lazy, si kwa ubaya Scott. You are a very nice guy, tumejuana kuanzia kitambo, but huwezi kuwa unakuja kila siku kuomba watu nini do. Imagine these people like hawako hivyo, watakuattack kama Kaluma Boy anatakiwa, like they will
Ni sawa.
Scott atakukata, hataki hiyo story.
not respect you the way you do.
Mimi namjua.
Kidogo.
Yeah.
Kidogo. Nimesema Mwiti aongee.
Hataki opinion genuine.
Mwiti ongea.
Yeah. So mi naweza kuadvise tu hivi Scott. Mimi nimekuwa hapa hivi na Sparky by the way anakupea offer mzuri, but at no particular point umejaribu kusikiza kenye Sparky anakuambia, like anakupea shop, like uende manguo, like you try a business and you are not willing to take that opportunity.
Yeah. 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 Yeah.
So mimi nashanga kwani what do you want honestly?
Okay.
What do you want?
Okay, umeongea. Umeongea. Let me just answer you then Sparky aongee.
Yeah.
Umesema hapa nakujanga kila siku kuomba pesa ama every day I come to omba pesa. I want you to do this. Najua we are friends. I want you just to go to check my videos. Since when? Since unisaidie. But then you are amongst the first people who ulinisaidia in November. Si ndio? Ulinisaidia in November. I want you to go and just check my videos since November hadi penye nimefika sahi. We are 5 months or 4 down the aisle. Hakuna place mimi nimeomba mtu pesa. Nilijikaza hizo miezi zote 5 na I was telling myself tomorrow will be better, tomorrow will be better, tomorrow will be better, tomorrow will be better. Imefika place tomorrow is not getting better. Imefika place leo ukipata mtoto ako sawa, kesho unaambiwa mtoto amerudi nyuma. Leo mtoto ako sawa, kesho mtoto amerudi nyuma. So it's the good story, bad story, good story, bad story. So penye ikafika place nikasema tu let me do this. I want just by the way, hata nikifanya hiyo video nilisema tu this is what I've been going through, 1 2 3 4, and if I get someone who can support us or support me, it will be okay.
Na nikafunga hiyo video. My worry was this. That's why I explained the situation of my kid. By the way, most of the time hata nikiexplain, hakuna penye nimeexplain nikasema nataka my basic needs. I was just talking about the kid. Nikasema me putting that video out there, I thought nilikuwa nimesema maybe doctors, everyone can approach us and help us in the way. Hata kama tunaweza, anaweza kata half the expenditure, ni ikuwe na spend half the expenditure, itakuwa good. That was my idea. So sahi mimi kukuja hapa, wacha nikuulize Muti. Sahi vile Sparky anasema ananipea shop, well and good. Hata shop yenyewe amesema iko paid 2 or 3 months, well and good. Sijakataa hiyo. Sahi kitu ya pili ameniambia hiyo shop inafaa ijengwe, material inafaa iendewe. So let me ask you this. Hizi vitu zote zenye unasema inafaa ifanywe. Mimi mtoto wangu anafaa kwenda therapy on a weekly basis. Mtoto wangu anafaa kwenda check up every time.
Tutachanga, tutakuchangia ukichukua hiyo shop.
Mimi hiyo pesa natoa wapi?
Scott, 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 tutakuchangia,
Hiyo pesa natoa wapi? Hiyo pesa
Hebu sikiza Mwiti kidogo, hebu msikize, hebu msikize, msikize kidogo Scott.
tutakuchangia, tutakupea capital,
Ongea.
tutakuchangia.
No, wacha Sparky aongee juu yeye ndo anaona ako na solution. Ongea, Sparky.
No, ukichukua hiyo shop ujaribu kunini, we will help you. That is how you should be doing things. Sparky amekupea nini? So ukikuja kutuambia tukutengenezee shop na tukupee capital, we will help you. Tutakuchangia. That is how you should be handling things.
Mwasa, hata Mwasa kwa Mwiti.
Mimi Mwiti nampatia 10K.
Mwiti. Tuko na Mwasa hapo.
Yeah.
Mwasa pia anamuofa 10,000. Mimi nimemwambia nampea
Ona.
Ongea, ongea, ongea.
10K na hiyo tunakuja na wife yangu. Mimi ndio customer wa kwanza kubuy nguo hapo za watoi.
Yeah.
Mimi nampea 10K
Ongea, ongea, ongea.
Mwasa pia anakuja hapo na pia Mwasa kuna watu anakuja kubuy nguo za 10,000.
hata kama ni kesho.
Okay, let people talk. Let
Yeah.
Hiyo iko sawa?
people talk.
So take that offer. That is a nice offer. Mbona unakataa hiyo shop, Scott? Imagine at least hapo utakuwa unajituma.
Hiyo ni 20,000 already kwa shop yako in one day.
Yeah. So think about it, Scott. But that is a nice offer. But kila mtu wasee wengi wanaweza taka hiyo offer.
There's no problem. Mi sina shida. Imagine mi sina shida. I've told you this. I don't know if you listen to that video. Unajua watu are just talking. Unajua for an extent. Unajua mimi nimekwambia hivi. Nataka kuambia, wacha nikuulize Mwiti. Nataka nikuulize Mwiti, the last time I was in hospital, ndo ukuja hapo useme unanisaidia. Was I not putting any effort to anything? Ama ni mlikuwa tu mnanisaidia because mnanisaidia? Was I not putting effort?
No, no, Scott, Scott, acha nikuambie Scott, me I understand you. I understand you.
Was I not putting effort?
You just want the best for your kid.
Yeah, I was doing effort.
No, mi nakuelewa.
Day in, day out.
Yeah, yeah, true story. That is very true. Ni ukweli.
So ndio mtu akuje aniambie ati you are lazy, ni kama tu mimi kazi yangu ni kupeana mimba, like kama ni kama hata sijui huyu mtoto atalelewa aje. It's very bad, man. It's very bad. It's very bad for you to just come and
No, no, Sparky, but kuja kuomba do hapa hivi, no, si kuwa lazy.
call me a lazy man. It's very bad.
Imagine it's not being lazy. Like ni kutaka to the best for the kid. No, mimi nilikwambia, mimi nilikuelewa. You just want the best for your child, now which is very nini, it's not being lazy.
Ah, sasa na Taki money.
Hiyo si kuwa lazy.
Wacha nikwambie Mwiti, wacha nikwambie Mwiti hivi.
Mwiti, Mwiti, tumesema hivi na mimi Scott I hope asai ameshanijua kwa sababu mimi personally nimewaambia na hiyo kitu unaona Kaluma Boy, unakumbuka Mwiti nikienda kwa kina Kaluma Boy nikamwambia nitamuofa ni training.
Let me no.
Unakumbuka nikienda hiyo Kaluma Boy? Kaluma Boy nilienda kwa kina Kaluma Boy nikamwambia, kijana, sasa una trend.
Yeah.
Sasa hii wase wanakuangalia. Sasa ukikuja kwa shop yangu useme nimekufunza one month kuweka lashes, kesho utaipigia Wakenya tena wakusaidie.
Hata mimi nilimpatianga hiyo.
Hata huyu kijana pia nilimfanyia the same.
Hata mimi nilipea huyo hiyo ofa.
Huyu anaitwa Mwasai Lashes. Mwiti, unaona huyu jamaa anaitwa Mwasai Lashes niko naye hapa. Huyu kijana last year alikuwa anatembea, last year alikuwa analala njaa. Huyu kijana ako na tenza kama yako. Iko hapa ya black. Wacha ni onyeshe. Hii ya tenza ndio hiyo. Mwambia uko na makende mbili kama mimi. Nilimwacha Hell's Gate. Last year nilimwacha Hell's Gate kwa manyasi. Nikamwambia mimi siwezi kulisha. Alikuwa ananiambia tio watu wangu mimi nataka 500 nilisha watoto wangu. Nikamwambia.
Sparky. Wacha niseme hivi Mwiti. Mwiti. Wacha niseme hivi, wacha niseme hivi Mwiti. Unajua right now.
Wacha nikuulize, nataka nikuulize tu kidogo kidogo tu, kidogo kidogo.
Okay, sasa baba nikuulize, ni nini umefanya yenye tunaweza ona wewe ni hard working basi? Defend yourself. Ni nini umefanya as a man tuone wewe ni hard working?
Let me talk. Ah, let me talk.
Apart from kuchukua loan ya 150, ni nini nyingine umetuambia umefanya?
Let me talk. Let me talk. Let me talk. Kidogo, wacha, wacha, wacha.
Toka mtoto azaliwe, mimi nimesikia umeniambia hospitali uliwapatia, mkaenda hospitali nyingine.
Kidogo, let me talk. Ba, wacha.
Ni nini nyingine ya zamani umefanya?
Relax.
Juu mimi sijasikia any investment umefanyia familia yako.
Let me talk. Let me talk. Kidogo kidogo.
Ni mahospitali tu hapa na.
Wacha nikuulize.
Sparky, Scott akisaidianga Omusula. Did you know that he was the one helping Omusula? Do you know that? You don't know that. Scott was among the people who took Omusula to a rehabilitation center. Do you know that? You don't know that because wewe umetoka huko to collect video yenye umecollect, you have come to address us. When Scott had Scott's Foundation helping Chuo Children's Home, do you know that? You don't know that? When Scott was helping children in the streets every Sunday, do you know that? You don't know that? Haujui? Scott ndiye alisaidia Omusula, unajua? You don't know. Scott alipeleka rehabilitation.
Umusula mwenye anapiga mbombo huko Ocha, huyo mwenye huyo.
Blessed Talbot, you know, Blessed, unajua Blessed Talbot ni nini pesa ngapi? Rehabilitation.
Nyie mnajua Musula sasa ndio amepata simu, amepata Tecno.
Yaani alimpeleka.
Unajua sasa hivi Musula ndio amepata Tecno. Sasa mkimsema mnamsaidia na kocha.
Ndo nakwambia I did, wacha nikwambie, nilisaidia Msula nikampeleka rehabilitation akarelapse, na uwezi lazimisha mtu.
Ni chakula tu mnasema mlimsaidia ama ni nini nyingine mlimsaidia nayo?
Wacha nikwambie, hata mi sahii nitaka kukusaidia ukuwe kichwa ngumu, sitakulazimisha. It's plain truth. I took him to rehabilitation, akatoka nje akarudi kwa street. So ningeenda nimchukue tena niende ni spend another million in rehabilitation. Nilimwambia kama umekataa kukua mtu mzuri, that's your life. That's it, that's your life. So let me tell you, mi sitaki kuongea mambo mingi, sitaki kuongea mambo mingi. Mi by the way, kitu imenisumbua, I know people will create content out of what we are doing, we are passing through right now. Let me talk.
Wachana watu.
Let me talk, let me talk.
Normalize hiyo. Mimi nimetukanwa kila siku na usiaistuka na watu.
It's okay. Let me talk.
Wacha wafanye content watu.
Ndio nakwambia, let me talk, let me talk.
Haitakuwa affect in any way.
It's okay, let me talk. The one thing, wacha nikwambie, kuniongelea mi sina shida kuniongelea. The one comment, that's why I was trying to address you. Wewe umeniuliza nimefanya nini. Nataka nikuulize, hata hii gari mnasema hii niko nayo. Hii gari it was my sweat ndo nikanunua hii gari. Hakuna mtu alinipea pesa akaniambia.
Na kama ni sweat yako baba, kama ni sweat yako, mimi na suggest kama ni sweat yako na kama ni sweat yako na umetia bidii kwa hiyo gari baba.
So what's the problem? What's the problem? So you calling me lazy?
Wacha nikwambie, unaona sasa as we are talking, sasa mimi natumia Honda Fit baba, wacha nikwambie tu kweli.
You calling me lazy? Why you calling me lazy? There's no problem and it's your car.
Sometimes unaweza downgrade because you don't want to disturb people.
Yeah.
Mi naongea as a personal level. Badala ya kushinda ukiambia Wakenya wakusaidia, mimi hata nimeona mpaka mlichange viti. Unajua hiyo kitu iliuma Wakenya lakini wewe hujui.
That's a brand. That's a brand is giving us seats. What tutakataa kuchukua viti juu tumepewa?
Aya, na mi sina shida na hiyo.
Tutakataa.
Wakenya wamesema mlibadilisha vitu. But kuna kitu moja, Scott, unafaa ujue.
Eh.
The moment una address Wakenya na waomba pesa na uko ndani ya gari na Wakenya wako ndani ya matatu wanakusikiza, itawauma zaidi. So there, if wewe kama wewe
Sparky, wacha nikuulize kidogo kidogo.
Sparky, utazaa pia.
Ah,
Na nakwambia sasa, I'm telling you, you will give birth. But let me tell you something, karma is a B. It will everything.
na niko na watoto watatu.
Malipo. Malipo ni hapa hapa duniani. Usijali, malipo ni hapa hapa duniani.
wacha. Mama, wacha.
What goes around comes around.
Niambie wacha. Sparky, unajua mimi uchungu yangu yenye nasikia ni different from my wife. So of course atakuaddress in a different way, I'll address you in a different way.
Of course,
So nitakwambia hivi, nataka nikwambie hivi. Mimi sina shida for whatever you have talked, but for calling me lazy, that hapo ndo imenichukua cause mimi let me talk, let me talk.
Tuprovie Wakenya basi you are not lazy. Waprovie.
Wewe unajua umenijua sahi, wewe umenijua sahi. That's why I'm telling you, I've done a lot of things that hata hujui.
Ah, okay. Sahi Scott,
I've done a lot of things na si lazima mimi by the way, si lazima niweke hapa online niwaambie nimefanya.
unaona ile
Wewe umekuja kujua umenijua juu ya mtoto wangu.
Scott now before Scott, wacha tufanye hivi because I just want to know ndio juu huko kwa live yangu nikueleze kenye nimesema ndio uone kama ina make sense.
Umenijua juu ya mtoto wangu. Ah, kidogo. Unajua sikuwa nimemaliza kuongea. Nimekuambia unipe 5 minutes pekee lakini unipe time kidogo.
You have three children, Sparky. You have three children, but you don't know tomorrow. Anaweza amka hapo na akufe, Sparky. You don't know. You have three children, but what goes around comes around.
It's okay, mami, relax. Wacha nikuulize hivi Sparky. Wewe uko na watoto watatu, umesema uko na watoto watatu. Vile ulipea bibi yako mimba, what were you praying for? You are praying for a good pregnancy, you are praying for a good delivery. Si hizo ndo vitu uliweka kwa kichwa wako?
Hata nilikuwa naenda mpaka scan angalia kama mtoto ako sawa, nilikuwa nafanya hizo vitu zote.
Yeah. Hizo vitu zote tulifanya. Mimi nimekuambia hivi from the word go. Bibi yangu hakuwa na shida yoyote, mtoto wangu kwa tumbo hakuwa na shida yoyote hadi siku ya mwisho. Kitu imetupata siku ya mwisho. Hiyo siku naambiwa push.
Na uambie bibi yako, na uambie bibi yako Mungu si anko yake ati watoto wangu watapata shida.
Kidogo.
Usiniongeleshe Mungu ni anko yangu, Sparky. Mungu ni anko yangu. Sema kile utasema, but Mungu ni anko yangu, Sparky.
Mimi napenda mimi siwezi kuwish bad.
And I am telling you the truth.
Siwezi muwish
Mzee.
Wait.
bad.
I am telling you the truth.
Siwezi muwish bad.
I will go up and night, Sparky, for my child.
Siwezi kuwish bad, mama. Siwezi kuwish bad hata kidogo.
And you cannot shame the shameless. I sina aibu, Sparky.
Ona, siwezi kuwish bad but
Let me finish. Let me finish. Stop talking to me whether you are talking to me. Let me finish. I will go up and down for my child, Sparky. Sina aibu sahi. You can make 100 videos, 10 videos. I do not have any shame. That is my child. I suffered. I know what I went through in the hospital. You are not there. You don't know us. Ambia watu walituchangia wakuja comment, not you. We did not have a dime of Sparky's money. So unatu address as who? Let me tell you something with your beautiful high wife and children. You don't know what me, I'm telling you the truth. And you will live to remember this. What goes around comes around. Sijakuambia mabaya, but I will go up day and night, Sparky, praying for you.
Haya. It's good. Mimi the only thing kidogo.
Nimekwambia umwambie tu Mungu si anko yake, hiyo tu. Unajua akijua hivyo ndio itamsaidia ku reason.
The only thing, Sparky, the only thing unajua mimi the only thing I can tell you, ulinikosea heshima kama mwanaume mwenzako. Ni kama saa hii wewe vile ulitoka kwa Porsche Cayenne ukachukua hiyo Fit. Ningekaa chini nikwambie you are kidogo
Alitoka kwa Porsche nje kutusi watu.
Unaona
kidogo kidogo, ningekaa chini kidogo kidogo, let me talk kidogo, it's okay, it's okay, let me,
sasa hata niko live na niko next to my Porsche Cayenne, by the way. Wacha niwaambie tu kweli. Mahali niko sahi, wacha nionyeshe bagari yangu, niko kwa Porsche Cayenne saa hii, niko next to my Porsche Cayenne. Ni vile tu ilifanya accident na vitu zinatoka Dubai. Si ati ni gari yangu hii, mimi sinanga
ni sawa, ni sawa kidogo.
Before Luna was born, my baby is called Luna. Most people didn't even know us. So we were used to do content. We used to work with brands, so many brands, but most people didn't know us. When our baby got sick, my baby suffered something called birth asphyxia. That is lack of oxygen to the brain. Lack of oxygen to the brain can lead to cerebral palsy if not treated early. Any person here who has a special needs kids knows the kind of money used on that kid.
But Scott ametuambia the amount of money.
Let me finish.
Usikuje kuongeza.
Let me finish.
Scott, tu agree hapa, umeshatuelezea the money you spend, the money you borrowed.
Don't talk over me. Don't talk over me. Don't talk over me.
Ambia bibi yako asikuje kututaja figure zenye hujataja tafadhali.
Don't sijataja figure.
Juu Wakenya wanatusikiza hapa.
Don't talk over me, Sparky. Don't talk over me.
But I'm not talking, I'm telling you, your husband ametuambia pesa zenye ametumia na venye ametuelezea story yote.
Don't talk over me. Let me finish. You do not have decorum, Sparky. If you are claiming to be all that, then listen. We are listening to talk, not listening to argue. Kindly. I am telling you, any person who has a special needs kids, anajua. We have done everything. Our families have come through for us everywhere. But what does you two come? Anyway, let me just cut the long story short. I don't know you. You don't know Scott. We don't know each other.
Mwagi.
Kindly. Let me finish.
Yes, nakusikiza ni.
I don't know you kindly. So if you are not walking in our shoes, do not talk about something that you do not know.
Nawasikiza.
Everything at your Let me finish.
Naelewa. But you see now, the good thing about you guys, eh?
Let me finish, Sparky. I cannot talk to you anymore.
Unaona, the good thing about you guys, everything, mnatupostianga everything.
You don't know how to listen.
Ama huyo mwenye huyo.
Blessed, unajua blessed child, but ni nini pesa ngapi? Rehabilitation.
Nyie mnajua Musula sasa hivi amepata simu, amepata Tecno.
Enda alimpeleka.
Unajua sasa hivi Musula ndiye amepata Tecno. Sasa kama msema mnamsaidia na kocha. Ni chakula tu mnasema mlimsaidia ama ni nini ingine mlimsaidia nayo?
Ndo nakwambia I did, wacha nikwambie, nilisaidia Msula nikampeleka rehabilitation akarelapse, na uwezi lazimisha mtu. Wacha nikwambie, hata mi sahii nitaka kukusaidia ukuwe kichwa ngumu, sitakulazimisha. It's plain truth. I took him to rehabilitation, akatoka nje akarudi kwa street. So ningeenda nimchukue tena niende ni spend another million ile rehabilitation. Nilimwambia kama umekataa kukuwa mtu mzuri, that's your life. That's it, that's your life. So let me tell you, mi sitaki kuongea mambo mingi, sitaki kuongea mambo mingi. Mi by the way, kitu imenisumbua, I know people will create content out of what we are doing, we are passing through right now. Let me talk.
Wachana watu. Normalize hiyo.
Let me talk, let me talk.
Mimi nimetukanwa kila siku na usiistuka na watu.
It's okay. Let me talk.
Wacha wafanye content watu.
Ndio nakwambia, let me talk, let me talk.
Haitakuwa affect in any way.
It's okay, let me talk. The one thing, wacha nikwambie, kuniongelea mi sina shida kuniongelea. The one comment, that's why I was trying to address you. Wewe umeniuliza nimefanya nini. Nataka nikuulize, hata hii gari mnasema hii niko nayo. Hii gari it was my sweat ndo nikanunua hii gari. Hakuna mtu alinipea pesa akaniambia.
Na kama ni sweat yako baba, kama ni sweat yako, mimi na suggest kama ni sweat yako, kama ni sweat yako na umetia bidii kwa hiyo gari baba.
So what's the problem? What's the problem? So you calling me lazy?
Wacha nikwambie, unaona sasa as we are talking, sasa mimi natumia Honda Fit baba, wacha nikwambie tu kweli.
You calling me lazy? Why you calling me lazy? There's no problem and it's your car.
Sometimes unaweza downgrade because you don't want to disturb people.
Yeah.
Mi naongea as a personal level.
Badala ya kushinda ukiambia Wakenya wakusaidia, mimi hata nimeona mpaka mlichange viti. Unajua hiyo kitu iliuma Wakenya lakini wewe hujui.
That's a brand. That's a brand is giving us seats. What tutakataa kuchukua viti juu tumepewa?
Aya, na sina shida na hiyo.
Tutakataa.
Wakenya wamesema mlibadilisha vitu. But kuna kitu moja, Scott, unafaa ujue.
Eh.
The moment una address Wakenya unawaomba pesa na uko ndani ya gari na Wakenya wako ndani ya matatu wanakusikiza, itawauma zaidi. So wewe kama wewe
Sparky, wacha nikuulize kidogo kidogo.
Paki, utazaa pia.
Ah,
Na nakwambia sasa, I'm telling you, you will give birth. But let me tell you something, karma is a B. It will everything malipo.
na niko na watoto watatu.
Malipo ni hapa hapa duniani. Usijali, malipo ni hapa hapa duniani.
wacha.
What goes around comes around.
Niambie socha. Sparky, unajua mimi uchungu yangu yenye nasikia ni different from my wife. So of course atakuaddress in a different way, I'll address you in a different way.
Eh, of course.
So nitakwambia hivi, nataka nikwambie hivi. Mimi sina shida
Ana saidi hiyo.
for whatever you have talked, but for calling me lazy, the hapo ndo imenichukua cause mimi let me talk, let me talk.
Tuprovie Wakenya basi you are not lazy. Waprovie.
Wewe unajua umenijua sahi, wewe umenijua sahi.
Ah, okay.
That's why I'm telling you.
But you don't know tomorrow. Anaweza amka hapo na akufe, Sparky. You don't know. You have three children, but what goes around comes around.
It's okay, mami, relax. Wacha nikuulize hivi Sparky. Wewe uko na watoto watatu, umesema uko na watoto watatu. Vile ulipea bibi yako mimba, what were you praying for? You are praying for a good pregnancy, you are praying for a good delivery. Si hizo ndo vitu uliweka kwa kichwa yako?
Hata nilikuwa naenda mpaka scan angalia kama mtoto ako sawa.
Yeah.
Nilikuwa nafanya hizo vitu zote.
Hizo vitu zote tulifanya. Mimi nimekuambia hivi from the word go. Bibi yangu hakuwa na shida yoyote, mtoto wangu kwa tumbo hakuwa na shida yoyote hadi siku ya mwisho. Kitu imetupata siku ya mwisho. Hiyo siku naambiwa push.
Na uambie bibi yako, na uambie bibi yako Mungu si anko yake ati watoto wangu watakuwa na shida.
Usiniongeleshe, Mungu ni anko yangu, Sparky. Mungu ni anko yangu. Sema kitu utasema, but Mungu ni anko yangu, Sparky.
Mimi napenda mi siwezi kuwish bad.
And I am telling you the truth.
Siwezi muwish bad. Siwezi muwish bad.
I am telling you the truth. I will go up and night, Sparky, for my child.
Siwezi kuwish bad, mama. Siwezi kuwish bad hata kidogo.
And you cannot shame the shameless. I sina aibu, Sparky.
Ona, siwezi kuwish bad but
Let me finish. Let me finish. Stop talking to me whether you're talking to me. Let me finish. I will go up and down for my child, Sparky. Sina aibu sahi. You can make 100 videos, 10 videos. I do not have any shame. That is my child. I suffered. I know what I went through in the hospital. You are not there. You don't know us. Ambia watu walituchangia wakuja wa comment, not you. We did not have a dime of Sparky's money. So una to address as who? Let me tell you something with your beautiful high wife and children. You don't know what me, I'm telling you the truth. And you will live to remember this. What goes around comes around. Sijakwambia mabaya, but I will go up day and night, Sparky, praying for you.
Haya. It's good.
Nimekwambia umwambie tu.
Mimi the.
Pia na wewe Scott umetuzoea sasa, itabidi umetoka nje kama wanaume wengine. Pia sisi tuko na shida zetu, kuna vitu tunastahili kufanya. Toka nje, hata at least wewe uko na gari, kuna mwenye hata hana. Si kila kitu tuna update. Pia sisi tuko na majukumu tunastahili tufanye, kuna watu wanatutegemea pia. Toka nje, fanye kazi. Ala.
Lazy kukuja kuomba mtu nini, kuomba nini do hapa hivi. Hayuko lazy, at least he's there for the kid. At least he's there for the kid. Some of you mngekuwa mlitoroka kitambo. Wengine wenyu mngekuwa mmeshatoroka ma responsibility kitambo. Wanaume wengine mnakuja kusema hapa ati ende mboka, ende mboka. Mmeacha watoto wenyu ushago. Mmeacha watoto wenyu na mabibi zenyu ushago, mkakuja kufanya umalaya huku Nairobi. Mnamwambia mwingine ati aende mboka. At least yeye amekaa hapo. Wababa wangapi wangekuwa wametoroka nini kitambo? Wababa wangapi wangekuwa wametoroka kitambo? He's not lazy. He's trying his best. He's trying his best for the kids. For that kid. Kwenda huko. Wewe bwanako amekunini nini? Bloody fuck it. Wewe unasema ati I'm enabling laziness. Bwanako anafanya job gani? Takataka ya mwanamke. Hebu toka hapa, mimi huwezi kuja kunitusi. Mimi nitakutusi, I will drag you down. Mimi si wa kuchezewa. Unasikia wewe takataka ulundi. Mimi si Scott. Hebu kuja hapo uniandikie bloody fucking saini kufagilie chini. Cheza na mimi tu. Mimi najua unaweza ni bully ni kuangalia ati nilie. Mimi nilie. Mimi kabla unicharaze nitakuwa nimekuweka chini na maneno karibu 55. Sina nguvu kama Cindy, lakini mdomo niko nayo kama ya Cindy. Sina nguvu kama Cindy, lakini mdomo huwezi nishinda nayo. Sijaribu kuniletea ujinga.
Takataka hii hatuchangi. Wewe mwenyewe unakaa uko vumbi, unakaa uko vumbi, unakuja kuambia nani uchangi? Wewe mwenyewe unakaa kunuka vumbi from here, unaambia sana nani uchangi? Sasa wewe mwanaume unakaa kunuka tu vumbi from here, una type ukiwa umelala kwa hiyo mattress yako ati tuchangi, atuchangi. We mimi mtu asiniletee umchangi nani? Auchangii nani sasa? Mimi mtu asiniletee umang'aa. Usiniletee umang'aa yako. Mimi nani niliwaambia mimi hakuna mtu anaweza ni nini. Mimi huwezi nikanyaga nikuache. I will deal with you perpendicularly. Yeah, na ikiwezekana tuende nalo majembe. Mnadhani nini? Ala, mimi nataka ukipatana na mimi tuende nalo, tuone kama nitaanguka kama Cindy. Mimi naweza kuwekelea flying kick hapa. We, cheza na mimi. Mimi tukipatana tupatane tu fight. Mimi naweza nacheza mimi mtu hawezi niletea umang'a. Ai, naweza kuwekelea teke moja kama Didi, teke moja kama Braun Strowman. Mimi hata guys, unajua mpaka niko na black belt. Nyama mnanisikia mimi. Mimi nikiwa high school, si nilikuwa nacheza ile nini tai kung fu, ile kung fu. Nilikuwa nacheza kung fu ile ya Jet Li, ile ya unacheza na mimi. Niko na black belt. Ukitaka tukipatane na kutusi, tunapatana huko nje, tuna fight properly. Na kuwekelea madini kidem, na kuwekelea kiding hivi moja. Tunaenda nalo hapa na hapa. Unasikia? Blalide. Ambieni Cheryl nacheza na Pudi. Guys, Pudi ndo anakuja kucheza na yeye. Guys, endeni mwambie Cheryl nacheza na Pudi. So mimi usijaribu kuniletea. Mtu asijaribu kuniletea. Mimi nitaku John Cena. Nitakujonza, mimi naweza kucharaza vibaya sana. Hey, guys, mwachane na Scott. Achane na Scott. Scott guys, nimwambieni nimemtumia hiyo do nimetumiwa na nikamuongezea yangu. Mimi si nimemtumia. Si mimi nimemtumia pesa. Wewe si ukae hapo ukisema tuchangi. Ala. Mnataka ajiue. Akufe ndo mchange 600,000 alafu ndo zikuliwe na familia. Ama mnataka akufe. Ajiue mpaka ile siku atakufa under stress ndo mchange 1 million. Ndo mchange 1 million mseme venye alikuanga mzuri. Ndo venye alikuanga mzuri. Hiyo TikTokers nani hawajui? Nani hawajui? Hatuchangi mpaka ile siku mtu atakufa. Si Kolo amekula pesa ya Liz. Si hamjaona Kolo amekula pesa ya Liz? Si amekula pesa ya Liz. Kuna mtu anaongea? Kuna mtu ameongea? Kolo amekula pesa ya Liz. Si amekula pesa ya mkufi. Mama Liz sasa ameenda. Alizikwa nini? Amekula. Mbona muongee hiyo? Lakini huyu mwenye akona mtoto mgonjwa hamwezi enda kumchangia. Hamwezi enda kumchangia. Kwenda. Chaneni na mwingine. You bull.
History ya Scott. Kwenu kuna baridi ama ni huku tu? History ya Scott ni kama ile tu ya Hannah Benta. We are attacking the wrong person. I can promise you that, sorry. I can promise you that. Right now, if Scott hangekuwa na mtoto mgonjwa, hata tungekuwa na hizi mashida zote. What we are supposed to look at, huyu mtoto shida yake ilianza wapi? Let us go back to the roots. Nyasu alikuwa anafanya scans zake poa na zinapatikana ziko sawa. The person mwenye alipeananga hii brand, it is a brand they were working for ya watoto, wakamwambia ya kwamba kuna mtu fulani ambaye anaweza wasaidia kuzaa. So we are starting from that brand walikuwa wanafanya kazi nayo ya kuuza manguo. Alright? Because yeye ndiye alirefer. And right now I don't know whether they are working with her ama with him, because ikifika place kama hii you support them more. Tuingie kwa hosi. Huyu msichana alifanyanga scans zote. And at the end of the day, the child has issues. If you have never had a child akona issues akiwa mdogo, wewe huwezi elewa ule uchungu uko na wao wazazi. I understand mtasema sijui anga ho huyu hafanyi kazi. Umewahi kuona mtoto hata mgonjwa wa homa? Ujue hata kwenda hiyo kazi itakuwa shida. Have you been there? Have you been there? I am not speaking from a point of being a parent, but I've seen my brother being raised up. Na brother yangu alikuwa na ile inaitwa colic. Alikuwa analia kuna pambazuka. And no one, hata sometimes I would kwanza weekends nilikuwa nafurahia sana ndio nisiende shule. Please. This is a young family. We are not supposed to fight them. We are supposed to fight the problem. The hospital is still in operations, right? In that comment section, we saw a lot of complaints about the hospital. Let us be very honest. I had to go back to that hospital and look at the reviews, and it is not a laughing issue.
It's not a laughing issue. It is not. They might have made mistakes. Maybe walienda ndio wa influence, but look at the kid's life. When one mother cry, every other mother cries. To Nyasu and to Scott, I pray that God sends good people to help you. I pray that your child will get healed. But as for now, let us take accountability and ask the right questions. Wale watu ambao tunapenda kukunywa hizi machai za ujinga hapa tunasema ngaza nani zilienda wapi. These are some of the things we should be looking at because we do not know whether kuna mtu alionanga hiyo hosi through hawa na labda akapotezanga simu na hajui ati kuna ma issues kama hizi, aende pale apate the same same issues. So I'm calling out every woman who says that they stand for women. Lady Jacqueline, kujeni. Diana Rose, kujeni. Nyako, kujeni. Wale ambao wanasemanga that we are here to protect girl child, kujeni saa hizi. Akina Collins, nyinyi wote ni wazazi. Let us call out this hospital once and for all. Let us call out the beginning of this issue. Let us do it. Scott angekuwa na mtoto mzuri saa hizi, hatungekuwa na hizi ma stress zote, angekuwa anaendeleza kazi zake. You heard him say that even 100,000 will no, hata haitatosha huyo mtoto in a month. Na mimi naweza kubaliana na yeye. Please. Nawaomba. Nyinyi tagini hizo mahospitali. Mnakumbuka last time tukiambiwa there are specific hospitals for celebrities? You know? Na wewe tafadhali ukiona ati ni celebrity ameenda kuzalia place fulani, wacha kushinda ukifuatafuata. Kwa nini? They will always be given better treatment than you will. Because for them, cameras will be rolling. For you, just you and your husband akikusugua mgongo, ama you alone and your housemaid, or you just alone ukijisugua mgongo ukikimbia right, left, center. Kindly, we stand with Scott. Tujue mahali hii issue ilianza.
For me to reach the level I have right now, hata vile before niingie TikTok, I used to shave, I used to have a barber shop, I used to do everything. Ndo nimefika hapa online, watu wamenijua online, I've created a following, I've been hustling, I've been doing everything the right way. Wakati wangu imefika wa kuumia, nitaumia. I have no problem. Nitaumia vile nitaumia.
No, no, Scott, acha nikwambie, you are explaining a lot of things.
No, no, no. You have a right to come.
Do you know 90% ya watu wanakuambia wanakutusi hapa hivi wako contribute anything?
It's okay. If you think you have a right, hiyo hospitali
Do you know 90% ya watu wanakutusi like hawako nini, wanakuambia ati jitume, hawaku contribute anything kwa hata kwa mchango yoyote.
hiyo okay.
So you are just unaji overwork for nothing.
It's okay, Mwiti.
These people hata wengine wao hawata ukisema tu mamia, hawata kutumia hata mia. Hata ukisema hatuchangi, some of them hata hawezi changa, hawezi kutumia hata do yoyote hapa. So calm down, like hii ni internet, usichukulie vitu so personal, like usiweke vitu kwa roho.
No.
Niliona mpaka una reply hate.
I'm not taking anything personal. It's just because I've taken too much in. Right now, I think niko to blowing point. That's what I'll say. I've taken too much in right now. It's just happening. It's just happening. Yeah. I can't control it. It happened too. So mimi nitazidi kujituma. Mimi si ati sijitumi. Hata saa hii leo, saa hii hata before nikuje hapa nipate watu wamenitag kwa Sparky. I was out there looking for money kubuyia Luna dawa. Juu wakati tulitoka kwa Neuro kuna dawa aliandikiwa. Hiyo dawa it's very expensive na siku hata napata kwa normal, siku napata kwa normal pharmacies. So nimekuwa nikizunguka, nimeipata, nimerudi. Kurudi nikapata watu wananiambia Sparky anakuita, ingia kwa live, fanya nini. Wacha nikwambie Mwiti, let me tell you one thing. There was a time I used to have money. Nimesave. Sikuwa nimesave. Hii gari wanasema niuze. I bought that car because ya Nyasu. Mtoto tu akuwe na good, yani akuwe tu na convenience. Tukienda clinic si mauber, si matatu. I bought that car last year tu vile nilijua Nyasu ako na mimba. I had saved. Si ati sikuwa nimesave. So sahi mtu kuja kuniambia ati I'm lazy na mimi kila mi hata nashindwa kulala juu najiuliza kesho nitapata wapi pesa ya Luna kuwa sawa.
But huku unajua mtu atazaliwa na complication. Yeah.
Me, I'm not lazy. Even God knows I'm not lazy because mimi sijazaliwa leo. I'm turning 30 years old this year.
Okay. Sparky anatry kukusaidia, but guys, anamsaidia na disrespect, guys.
Sijazaliwa leo.
Guys, Sparky is trying to help him, but ni disrespectful.
Don't help me if you don't help me.
Wezi ita mtu lazy tu hivyo, guys. Unadhani anafeel aje pia yeye? Guys, he's human. Hata kama anakujanga, guys, nani Scott ni human being. Wezi kuna okay, kama unataka kumpea shop, si ungempea tu shop na njia mzuri. Si lazima ukuje umtukane na matusi zote. Na by the way, Scott, usichukua kitu na disrespect, by the way.
Wacha nikuulize, ningekuwa lazy, ningekuwa
Don't uchukue help na disrespect.
Ningekuwa lazy, moderators washeni tu comments. There's no problem. Acha nikuulize mtu, if I could be lazy, una this. Kama ningekuwa lazy, nadhani Nyasu angekaa na mimi, hata familia yake ingekubali nikae na Nyasu. Cause Nyasu si ati ni orphan, Nyasu has family. Kama ningekuwa lazy, Nyasu angekuwa hapa, hata Nyasu angekubali kushika mimba yangu. That's one thing I could ask you people. Yeah, people have been here. Mimi by the way nimeface troll. Sikuwa na address most of the time. Mi sisi tumekuwa kwa hii, tumekuwa huku like tumekuwa kwa hii live. Tumekuwa ni kwa online tukitusiwa. Nimekaa na Nyasu 9 years. For those tukifanya anniversary tulikuwa tunaambiwa nyinyi matasa, hamjapata mtoto, nyinyi matasa. Deep down tulikuwa tuna fight na infertility issues. But I never came here na nikaambia mtu unajua nini, tunajua nini. Nilikuwa naambia tu God tufanyie tu. Aibisha, aibisha watu, aibisha watu. God akakuja akatubless na mtoto. No matter how huyu mtoto amekuja na complications, mimi naambia tu Mungu asanti, ulinipea mtoto, nilikuwa natafuta mtoto. Saa hii tumepata mtoto, nimeng'ang'ana na yeye, nimeng'ang'ana na yeye. Kutibu Luna is not cheap. In a week I spend more than 10,000. In a week I spend more than 10,000. Saa hii tumeongeza neurology. Neurology, sijui hata budget itakuja ngapi. Sasa wewe jiulize, mimi hata ningekuwa nafanya kazi gani hiyo kazi kubwa? How am I even capable to spend almost 15,000 sahi kwa Luna just in a week? Nitatoa wapi hiyo pesa? Hivi kama hata na earn, ningekuwa na earn pesa ngapi? Nitatoa wapi hiyo pesa? Sahi hata imefika place I have to choose which medication nitampea na gani nitakalia because I don't have that money. So nitasema wacha tufanye hii, hii ingine tuachane nayo. So mimi nikikuja hapa I just came and say my story. Kama wewe uko hapo hutaki kunisaidia, wachana nayo. Me, I don't remember the last day nikiomba. The last day niliomba hii sikuwa nimejipanga nayo. Life ni life. So wewe kama unaona nakataa shop yako, by the way mimi sikatai shop yako. Hata sasa ningekuwa na stock ningepiga huko na ningefanya kazi. But wewe unadhani mimi sifanyi kazi?
Na unge make a lot of money.
Kidogo kidogo, wacha na hata hii pesa natumia hadi saa hii. Let me ask you, nataka uulize saa hii since niulize usaidizi, since niulize I created a video like 2 days or 3 or 2 days ago. Nimeenda nimetoka kwa neurologist jana, kwa neurologist. Uliza Mkenya mgani alinitumia pesa kulipa hiyo neurologist. I want you to ask which Kenyan sent me money nikalipa hiyo neurologist.
But wanakutumianga na kuna watu wanafanyanga hivyo bila kutumiwa.
Kama wewe ulinitumia, tuma.
So nakusaidia ufanye hizo vitu, ufanye hizo vitu bila kutumiwa pesa yote na binadamu yeyote.
Nakwambia nani? Mimi nimefanya hivyo bila kutumiwa, pesa niko nayo.
Yaani ufanye hizo vitu wewe mwenyewe as a man ujifanyie hizo vitu juu tunazifanyanga na tusumbuangi wa Kenya.
So mimi na wewe hatuwezi. So mbona unasema I'm lazy? Why I'm telling me I'm lazy? Kama najifanyia. Why you telling me I'm lazy?
But umeinvolve wa Kenya.
What right gani uko nayo niko lazy? Which right do you have?
Kuna mtu ako na watoto wa sita na hajaisumbua wa Kenya na ako na watoto wawili special.
So hiyo ni yao, hiyo ni yao juu hawajagonjeka. Hata mimi Luna sahii angekuwa na shida yote ama complication yoyote, singe hata ungeijua niko na mtoto juu ningekuwa na kata for everything. Sijakwambia unilipie rent, sijakwambia unifanyie shopping, sijakwambia unipe chakula yangu ya nyumba. There's nothing basic.
Tunajua aje kama kwa hiyo mchango kuna rent pia?
Mchango na hizi siku zote, kuja ulize landlord yangu kama siko on top of paying rent, muulize kama nimaichelewa. Kuja ulize bibi yangu kama akulangi chakula kwa hii nyumba. I do everything basic. The only thing I've asked for help, nimesema juu Luna sahii anahitaji a lot of money. Nilisema nini? The only thing I need help, support. Hata sahii na nilisema hivyo cause I'm a brand. Maybe ningepata hospitali, hospitali ingetuambia Scott, kama ni therapy na hii tutakusaidia. Wamenisaidia ku lay off some of it. Ungesikia nikikuja kuambia nipe pesa because I've already found someone who is coming to help me. So mbona unadhani tu ni pesa? Mbona sasa usiniambie Scott, niko na connection na Nairobi Hospital, pelekanga mtoto wako huko, hakuna kitu tutachajiwa. Usikie kama nitakuambia unitumie pesa. I don't need your money and I don't need anyone's money right now. The only thing I need is help. Kama wewe ni daktari niambie utatibu Luna, utasikia nikiomba mtu pesa?
Free ama utalipa?
Hautasikia nikiuliza pesa. So the only thing I need right now, na wacha nikwambie kitu kingine, kama Luna angekuwa anaweza tibiwa in one day or 2 days akuwe sawa, ungesikia nikiongea. But Luna needs treatment mpaka afike one year, na akifika one year tupewe diagnosis. After there we don't know even the diagnosis gani tutapewa. Tukiambiwa hiyo brain injury imekosi nini hatujui. From there tena tuanze kudeal na vitu zingine. So Luna ni mtoto tutadeal naye mpaka siku nitakufa. That's one thing you should know.
But usiinvolve wa Kenya tena basi.
This is a step I'm dealing with it mpaka vile nitakufa. So wewe wacha kuja hapa kuniaddress na shit zenye hauna. Uko na watoto watatu, omba Mungu, omba, nakwambia omba Mungu hao watoto wako watatu uliwazaa vizuri, hakuna kitu ilifanyika na unacheka na wao, ako sawa.
Na nimekupatia opinion baba na ilikuwa sawa.
That's life. Mimi sasa wacha nikwambie Sparky, not that I don't do work. Wacha tufanye hesabu. Wacha tufanye hesabu sahi na wewe. Wewe kwa nyumba mimi monthly I spend like 40,000. Normally bila shida yote I spend 40,000 monthly. Sahi Luna vile amekuja Expenses zinakuja 80 hata 100,000. Wacha nikuulize, hii 40,000 ya juu nitatoa wapi?
But si mtoto wako, si ni mtoto wako huyo, Hiyo hata haifai kuhusu wa Kenya.
Nitatoa wapi? So hiyo ni yako. Kama unasikia huwezi support, nyamaza. Do your thing. Chora watu wako micro eyebrows. Hakuna mtu atakuja atakusumbua. Do your thing.
But sijui mbona unakasirika baba, sijui mbona unajam.
Do your thing.
But I think, but Scott, I think unakasirika.
Ukisikia nakuja huko ndani, do your thing.
Unakasirika tu, sijui mbona unakasirika kwa sababu
Ah, unajua unanibo, wewe ni mwanaume na huwezi tusi mwanaume mwenzako.
sija baba, nimekutusi kweli jamani?
Don't do that. Don't do that.
Baba, nimekutukana.
Kama uko na shida na mimi, address me. Wacha kuniita lazy bwana. I've been hustling. Sasa niko 30 years. I've been hustling for the last 8 years.
Wake ana eh?
Hakuna kitu sijafanya. Hakuna kitu sijafanya. Sijafika 30 because nilikuwa napewa kila kitu.
Na unajua umeongea sana hadi unakuwa na vitu za white huku.
Just know that.
Panguza kwanza.
Ah, wacha kunibo. Mimi naongea naongea. Wacha tu kunibo. I'm not a 20 year old kid bana.
Okay.
Mimi si mtoto wa 20 unaniambia vile nitapanga life yangu. Mimi ndo nipe bibi yangu mimba nilikuwa nimejipanga. This kid was not unplanned. Ati tulikuwa tu tuna have sex akashika mimba. No. This was a planned kid.
Unajua kuna mama ako Kibera na ako na mtoto special na asumbuagi wa Kenya.
Wacha motherfucker. Hiyo tu wache. Ah, motherfucker bro.
Unajua hivyo kuna mama ako Kibera ako na mtoto special.
Hakuna kitu unasema.
Naona sasa unataka kata juu hutaki kuambia ukweli.
Wacha nikuambie hivi. Wacha nikuambie hivi.
Sasa unatoka live juu hutaki kuambia ukweli.
Let me tell you this. Ah ah. Wacha nikuambie hivi. Unajua saa hii, let me tell you right now, wakitoa tu rule. Saa hii watoe rule waseme everyone hakuna kitu utajudgiwa, hakuna kitu utatusiwa, kuja online ama hata enda Facebook, enda Instagram, sema shida zenye uko nazo. You know tutakuwa kidogo kidogo, let me talk.
But Scott, mimi sijakutukana baba. Ama uko sure nimekutukana?
Let me talk. Let me just talk. Unajua tutakuwa na more than 4 million people wataongea na shida zao. It's just because people are not courageous enough to come and talk.
Hebu add Mwiti, add Mwiti, Mwiti anasema anataka kukua hapa. Add Mwiti basi.
People are not courageous to talk. People are not,
Mwiti is your friend. Add Mwiti, wasi wanasema add Mwiti.
don't assume that.
Add Mwiti. Add Mwiti akuje tupigane vita hapa. Usitoke live.
Haina shida Mwiti. Mwiti ni rafiki yangu na Mwad. Yeye ndo hata alinisaidia last time. Wacha ni Mwad.
Muad baba, muad tu, muad tu.
Ambieni Mwiti a request. Watu wanasema hapo Mwiti. Ambia Mwiti a request. Ambia Mwiti akuje.
Mimi siwezi taka Scott siku moja useme niliongea vibaya kukuhusu.
No. Mimi nafanya kazi bro. Nafanya kazi ndo for the last 5 months nimekuwa nikijisupport without any person. Ni vile sahi savings, everything is run dry. Na wewe unajua, si ati haujui. Hata wewe uko kwa hiyo biashara yako, niko sure umeinvest, kuna siku umeinvest hadi ukabaki zero. So mimi nimeinvest kwa mtoto wangu saa hii hadi nimebaki zero. Not that nimekuja na mkono tupu, wanasemanga mkono tupu haulambwi. Sasa hii ukiniuliza nini nimefanyia Luna, I have papers, I have everything. Nitakuonyesha hii vitu ndo nimefanyia mtoto wangu hadi saa hii. Ukisikia nimekuja hapa nimekuambia saa hii ni push me up or help me, kuna kitu nimefanya. Sijazaa mtoto na nikawaambia chukueni mtoto wangu munilelee. I haven't done that. So stop, wacha kuniambia sijitumi. I've been doing everything I can do in my life right now. For me to take a camera and talk ni vile nimefika mwisho. Ama unataka wewe unataka sahi depression iniue?
Ujue na ujue pia watu wako na Kibera, unaona watu wako Mathare na Kibera wako na hizo kamera.
La, wacha nikuulize.
Hawa wazazi wako na kamera pia.
Unataka sahi ni hepe? Unataka mimi ni hepe ama unataka sahi ni
Hey guys, so we had promised you guys to give you an update on else inaitwaje?
Hmm?
Else
Luna.
hiyo kitu your process,
Neurology ama nini?
yeah, on the neurological clinic that we went. So according to the doctor, Luna is fine as of now, but there are things we need to concentrate on kwa the therapy. And then also there are things we need to watch out for as she grows, like especially because she has had she has had a and she amekuwa na like ashaikuwa na episodes za convulsions. So there are things that we need to look out for as she progresses, like seizures. Actually, the main reason as to why we took her to a neurology is because we had noticed a bit of twitching. Uzuri hiyo imeruliwa out, tumeambiwa that is not a seizure because it's not happening in clusters. Ina happen most of the time anashtuka. So that was ruled out as not a seizure unless it happens in clusters ama zikifuatana. That is what it means. So as of now, there is progress, but at the same time kuna vitu tunafaa to concentrate on na OT, and then pia she's gonna be doing the clinics sasa monthly, the neurological clinics monthly, and she's gonna be doing her normal clinics pia monthly, right?
Yes.
Yeah, what do you want to say?
Nothing. So you have talked for us. Huh?
What do you mean you've talked for us?
So you have talked for us. You have talked for the family.
Sasa hiyo ndio update. She's okay, but pia kuna vitu alafu with especially with how she was born, kuna vitu zi portray way later. So the best thing to do right now is to kuzikaba, like to prevent them from developing into something. So what we are doing right now is constantly doing what needs to be done so that it doesn't become something else. Sindio?
Yes.
Yeah, so that's the update.
Duka, wacha mimi ndachukua kama ningekuwa bibi. But sasa yeye hataki, anataka kusikia venye bwana yake atasema.
Guy.
You know? Watu wengi tunapitia mashida huku nje.
Sparky.
Yeah.
Unajua kuna kitu moja mi nasemanga, unaona ukishakuwa na shida, lower standards, usitake bado ati lazima ukae maisha ya juu.
Sheriff nakusikiza.
Exactly.
Kwanza lower standard, kwanza umalize.
Walai. Venye mimi niko kwa kavita hii.
Mi nilikuwa na kuna siku tulikuwa tunaongea na mama namwambia, si huyu jamaa, si hata hii gari yake anaweza uza kwanza asolve issues zake kwanza.
Unakumbuka nimempatia suggestion akalenga.
Baadaye shida zikishaishaisha ama mtoi akishakuwa sawa, deals you come na unapata do zingine na unanini.
Unaona huyu jamaa, wacha niwapatie story. Unaona huyu msee anaitwa Mwasa, dukani Tedimo. Unaona huyu Mwasa eyelashes. Nilikwambia uuze nini kama unakumbuka ndio ufungue duka yako.
Acha ni hebu
Hebu waambie. Asikizeni huyu Mwasa, juu Mwasa tuko naye hapa.
angalishe kamera venye.
Haya. Waambie uliuza nini?
Guys, wacha niwaambie tu kitu mzuri. Sasa hivi I use iPhone, nilienda nikauza kibanda nikanunua hii.
Nilimwambia the same. Nilimwambia enda uze hiyo kibanda, uchukue simu ndio uweze kufanya video za kazi. Sasa Ehe, waambie.
Ngoja wasikie. Unaona hii iPhone imenibaia gari.
Gari, ndio hiyo gari. Hata ni last hiyo gari ni KDT. Na jamaa last year nilikuwa nampea fare last year Januari nilikuwa nampea fare huyu. Na ni iPhone tu imemfanyia hiyo kazi zote.
Kwa sababu watu wapendi kuambiwa na watu wapendi kusikia ukweli.
Watu wapendi kuambia ukweli. Si ni ukweli?
So reason why
Nimeuliza huwa jamaa very simple question. Hii gari yenye unaringia watu, hii gari yenye unaongelesha watu ukiwa ndani. Wewe mwenyewe umejiuliza ni Wakenya wangapi wanakuchangianga na wanatumia matatu wakinyeshewa? Ni watu wangapi? Si amelenga hiyo story?
Sparky,
Mbona amelenga hiyo story? Eh?
Sahi ataenda kutengeneza nywele ama kwanza atatengeneza mtoi hosi.
Eh?
Siache tu ujinga. Tukuwe tu serious. Huyu jamaa akuwe tu serious na maisha, akuwe tu serious na maisha. Saa zingine acha watu waseme tunaongea vibaya, but tuambiane tu ukweli.
Eh?
Mbona sisi hatuendi nini?
Hey, gari imekuwa na mbaya mbaya. Ati unasema kwani nywele ni pesa ngapi hizo?
Then mtu anataka usaidizi na anaanza kukuambia sijui wache sijui blood fucking.
Hey, lakini zimemwona.
Nilikuwa kwa hiyo live na alikuwa ananibo akiongea ujinga na unamwambia ukweli.
Juu alafu wanaongea bana hawa wananipatia 30 seconds.
Then bibi yake kwanza huyo Nyasu, the worst thing, anakuja kukuambia ati ni kama atalalanga akifast akikuombea ati watoi wako wa nini. So like wanaume ukiwaambia ukweli.
Mimi mama nimeambia hebu ambie bibi yako Mungu alalangi kwao. Ndio unajua ni vizuri ajue hivyo. Unajua inaweza kuwa maybe anafikiria Mungu ni anko yake. Mimi hauwezi niombea mabaya juu kwa watawi wa kwetu wameshaniombea wamechoka.
Ah, hapana.
Sasa yeye ni nani?
Ah, mwambie mtu akiwa na shida ache kuleta kiburi na feelings kwa nini, akiambia ukweli.
Hey, we. Anyway guys, mimi na feel ni kama nafaa kutoka tu live juu kwa sababu aki sikuwa najua hii kitu itakuwa tu but at least you guys mume notice mimi sikuwa na ubaya yote na Scott. Tulikuwa hapo. Hamwezi sema ati mnaweza sema mimi nilikuwa na ubaya na yeye. Mnaongea?
Sparky,
Yes.
hatutachanga kwake, lakini akifungua shop ni Mark, ni Mark, na hiyo siku ukienda pia mimi nitakuja kaa nimeuma 10K tumpromote.
Tutakuja kununua. Exactly. Na Mwasi pia atakuwa hapo.
Hivyo ndivyo hiyo ni 30K tushaongea hivyo.
Hiyo ni 30K already.
Hiyo ni 30K tushaongea.
Hiyo ni 30K. Na already shop iko ni rent tu atakuwa nalipa na kuunda duka juu.
Lakini
Mimi sidhani Mwiti alikuwa anasema tumuundie duka but sidhani kwa sababu si anaweza uza hiyo gari kwanza aunde duka juu tutamfatia pia stock kweli. Si stock pia anafaa itoka kwa mfuko yake. Si tunafaa tununue stock ndio tuanze kumsupport.
Amesema ako na 150K.
Hiyo 150 ndio tunatumia kwanza.
Hiyo hata ni mingi.
Hata si lazima, hata si lazima,
Ni mingi kwanza hiyo. Gikomba hiyo ni do mob.
By the way, hiyo hata ni
Hiyo do mob.
hata si lazima, Si lazima hata atumie 150 yote. Hata anaweza amua aeke kama 70 ama 80.
Anaweza tumia hata 80. Akule kwanza 80 10 10.
Hata pia mi nitampeleka kwa mtu anauza vitu za mtumba, na hizo vitu za mtumba zenye zinauzwa ziko less than 40K zenye zinaweza jaa kwa duka mzima.
Ukante thimu.
Iko sawa.
Si kwa hiyo.
Iko sawa.
Nataka vitu za watu hii. Mimi niko na plug nampatia, na ni best yangu anaisianga vitu from China.
Then aache kuona ni kama aache kuona ni kama anaambiwa vibaya. Si bado tunampenda na hatuna ubaya na yeye.
Juu hakuna msemo mwambia
Ni vile tu tunamwambia ukweli.
So yeye hiyo unaona hiyo 150K yenye ako nayo anahitaji tu kutumia 40K.
Constable Kenya.